Kitabu cha Isaya 66. Nitaanza kusoma mstari wa 8. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kusaliwa kwa siku moja? Taifa laweza kusaliwa mara mara? Maana Sayuni mara alipoona uchungu alizaa watoto wake. Maana Sayuni mara alipoona uchungu alizaa watoto wake. Sema amen. Hiyo sio amen ya watu wote. Maana Sayuni mara alipoona uchungu alizaa watoto wake. Sema amen.
Amen.
Je, mimi nilete wana karibu na kusaliwa nisiweze kusalisha? Asema Bwana. Mimi nisalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Bwana wako. Sema amen. Funga Biblia, hiyo maneno ni mazito, unahitaji mtu akufanunulie. Sema amen. Geukia aliye karibu naye muulize, je, Mungu anaweza lete watoto karibu na kusaliwa na ashindwe na kusalisha? Geukia aliye karibu naye mwambie, mimba ya maono ulio nayo Jehova anaendelea kuilea na imekaribia wakati wa kusaliwa, na anasema siwezi nikashindwa na kuizalisha. Sema amen. Inua mkono, sema Jehova, usishindwe na kusalisha. Sema amen. Maandiko inauliza, halo, je, kila mtu sema je, sema kwa sauti kubwa, je, mimi nilete watoto karibu na kuzaliwa nisisalishe? Asema Bwana. Mimi nisalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Bwana wako. Sema yes. Kila mtu inua mikono, sema Jehova, ulinileta kwa hii dunia ukanipitanisha na magonjwa wakati wa utotoni, ulinipitanisha na mitego, ukanipitanisha na magonjwa. Sema nikadungwa shindano ya kwanza ya kuzuia magonjwa. Kuna watoto walidungwa hiyo shindano na bado walikufa, lakini Mungu anakusongesha mbele, maana anasema hii maono niliyoweka ndani ya huyu dada, maono niliyoweka ndani ya huyu nuru, siwezi nikashindwa kuyasalisha. Jehova hatashindwa kusalisha future yako. Ninajua kuna wachawi hawataki, ninajua kuna watu hawataki, lakini Jehova anasema ataisalisha. Sema yeah! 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 Somebody say amen. Nakumbukanga nikiwa stand 3, kwetu ni Mwea. Ribatana ilikuwa imepita pale kabla Masinga Damu. Masinga Damu ilikuja 80s nikiwa ninaiona. Sasa Masinga Damu kabla ikuje, Ribatana ilikuwa imepita pale. Nikiwa stand 3, vijana ng'ambo hii ilikuwa ya Wakamba na Wakamba si wazuri kwa ukulima. Ng'ambo hii ingine ilikuwa Wakikuyu na ilikuwa na mandizi. Kwa hivyo tulikuwa tunavuta mungo tunaenda kuimba mandizi upande ule mwingine. Shukuru Mungu, watu wa Mungu wanajua kulima na ni watu wako na focus, si kama Wakamba. Mkamba ako na focus juu akitaka kukuroga. Akiokoka ndio ako na focus nzuri, lakini kabla hajaokoka usikule naye sahani moja, kuwa tayari. Mwambie mtu piga kindiki hapo. Najua unadhania ni mchezo. Kuna mahali akinguza hapa hivi bewa ndo mambo wando no.
Akigusa hapo. Lakini uzuri wa Kamba ni wazuri wakiokoka. Kila mtu ako na uzuri wake. Sasa nilikuwa natetea ile mandizi tulikuwa naenda kuimba. Wacha nieleze story. Sasa tukaimba ng'ambo ile kuimba mandizi. Kumbe huko juu Embu kumenyesha na maji ikateremuka. Kwetu hakuna mvua, lakini juu kumenyesha. Kwa hivyo ile maji ikakuja. Nikasikia vijana wakisema, "Hey, kiguni choka, ingai ingai, rukeni ng'ambo ya Ukambani, maji imekuja, maji imekuja." Saa ile tunaenda kuvuka, nikapatwa na ile maji. Nilikuwa mdogo na wale wakubwa wangu wakawa wamevuka, nikabebwa na hiyo maji. Nilipokuwa nabebwa na hiyo maji, sijui ni muujiza gani ulifanyika. Kuna manyasi makubwa metawa sindio na Kikamba, Kiswahili inaitwa sindios. Nikaiona karibu na mto, na kwa bahati nzuri nikashika tatu, nikajikanyagia, nikatoka, sikubebwa na maji. Ninakuletea ripoti nikuambie, kuna mimba ilikuwa ndani yangu. Jehova hawezi kuleta mimba karibu na kuzaliwa na ashindwe na kuzalisha. Natangaza leo kuna mimba iko ndani yako. Inua mkono, sema Jehova, kwa jina la Yesu, chochote kizuri ulioweka ndani yangu, hata waniroge, hata wanipinge, hata wanikanyagie, Jehova anasema lazima kizaliwe. Sema yes! Yes! Hiyo story kuna saa nikifunza Bible study nitaka kueleza. Hiyo stand hiyo tukiwa nasale, kuna kijana alikufa. Hata waleo nakumbukanga nikiwa nasale, nilikuwa naeleza wakati mwingine, nilikuwa nasema tulikuwa tunashika huku ili uingie stand 1. Sasa nikauliza, sasa hata mimi ningeenda huo wakati nikiwa stand 3. Sasa nyinyi leo mungeketi hapa, geukia mtu mwambie ungeketi hapa leo. Lakini kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu na shetani akawa anakitafuta. Sijapitia kwa hiyo mitego yote, nimepitia kwa mitego mingi, nimepitia kwa ajali za barabara. Jehova akakataa akasema kuna maono lazima izaliwe. Nikavuka mitego ya barabara, nimevuka mitego ya wachawi. Jehova akakataa na Mutiso. Leo natangaza wewe ulio hapa, hata wakurushie ugonjwa wa kansa, Jehova atakataa nawe. Kilio ndani yako lazima kizaliwe. Sema yes! Yes! Bwana, ninajua mawazo. Ngoja ngoja, ingia kwa roho ukijua vile Mungu anakupenda. Ni watu wengi mlisoma na wao, today they are no more. Wewe ulivukishwa hiyo mitego, maana kuna mimba Jehova anasukuma mpaka izaliwe ndani yako. Hawezi akalete watoto karibu na kuzaliwa na ashindwe na kuzalisha. Naona Jehova akizalisha hiyo kitu, hicho kitu kilio ndani yako. Kuna biashara zitazaliwa, kuna watu watapanda ndege waende ng'ambo, maana kilio ndani yao lazima kizaliwe. Sema yes! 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 Nilipokuja kijiji cha na pale Mukulu kwa si kwa Njenga, naona na kwa Njenga, Lumongulu, Lunga Lunga, ndipo nilikuja Nairobi, nikaandikwa na mama mwingine. Nilikuwa nabeba maunga na masota, nikaandikwa pale, nilikuwa nalipwa 1000 per month. Niliingia Nairobi 1995, nikaandikwa na huyo mama. Alikuwa ametoka sehemu ya Kalawa, alikuwa ndugu yake inaitwa Kalawa General Store. Nilikuwa nafanya kazi pale, nikafanya kazi pale, nikafanya kazi pale, nikafanya kazi pale, nikapata tu pesa, nikataka kuoa. Msichana niliyotaka kunioa akanikataa. Ushakataliwa na msichana, usijinyonge maana umekataliwa. Kukataliwa ni part of Jehova kusukuma ili kitu kizuri kilio ndani yako kia. Somebody say amen.
Amen.
Sema mabithaa maleilwe nyena aleilwe au malewa. Uliza mtu ushakataliwa. Muthenya nilikataliwa. Ninaomba Mungu aliyoweka hiyo maloli ndani yako, kama kuna maloli 9, Jehova asukume mpaka itoke. Hautakufa kabla itatendeka. Inua mkono, sema kabla nitoke kwa hii dunia, kile Jehova aliweka ndani yangu sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni, sitanyamaza kwa ajili ya Yerusalemu mpaka nione maono Jehova aliyenionyesha, nione ikitimia. Kuna mambo naona yakifanyika, sema yeah. Nilikataliwa na huyo msichana, maana kulikuwa na mwingine ule ambao niliwekewa ili kisaliwe. Geukia mtu mwambie kilio ndani yako naomba kisaliwe. Sasa siku moja nikiuza kwa hiyo nduka, nikaona kama msichana ako na mashavu madau meusi, nikajua okay. Akakuja kununua mkate asubuhi na maziwa. Nikaangalia hivi, nikasema hapa chezea chini. Oh hiyo pole. Kalikuwa kanataka mkate nusu, nikakagonga mzima ta. Na akaambia hata sitaki pesa. Wewe enda tutaongea. Maana wakati wa kukuwa na simu, mapenzi ilikuwa mapenzi. Wacha usiku hizi ujinga mko nao. Unaulizana kwa WhatsApp. Uko wapi? Nimeshikana. Kwa hivyo utandu mko na ujinga. Najani hiyo ujinga. Zamani Mungu alitembea mzuri. Naomba kisasi hiki Jehova atembee nacho. Neema ya Bwana ikukalie. Ukiwa kazini watu waseme surely Mungu wa fulani ni Mungu. Mungu wa Mutiso ni Mungu. Taja jina lako, Mungu wa Mutiso. Ati bado kuna watu wanataja Mutiso. Taja wewe, taja jina lako. Inua mkono, sema Mungu wa Mutiso. Sema ni Mungu. Sasa huyo msichana alinikataa, maana Mungu aliona maono nilio naye, huyu ndiye tutavumiliana. Wanaume waja kupenda kila mwanamke. Kuna mtu hamwezi mkavumiliana. Mtapitia huu mada, mtushakula muthokoi bila chumvi na yeye, tumekula ugali bila mboga na yeye, tumepitia mambo mazito na yeye. Mungu alikuwa anajua wewe huyo ondoa, akaondolewa. Shukuru Mungu, na wewe unaanza kujinyonga. Huyo msichana amenikataa, huyo msichana amenikataa, na siwezi nikaishi, siwezi nikaishi, siwezi nikaishi. Huyo msichana amenikataa, huyo msichana amenikataa. Akiba itoneka, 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 amenikataa. Wachana na ujinga, utajiua uachie huyo msichana wanaume wengine. Wasichana mnaojiua kwa ajili ya wanaume, nimewaambia wachana na ujinga. Siwezi nikajiua niachie watu wakia. Inua mkono sema nakataa. Hiyo roho na ishindwe. In the name of Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe, asema Bwana. Uliza mtu aliye karibu nawe, je, anaweza shindwa na kuzalisha? Hata wakuloge itasaliwa. Maandiko inasema Mariamu alipobeba mimba, saa ya kuzaa ikafika. Walikuwa wameitwa kujiandikisha. Walipoenda katika ile town, manyumba yote ilikuwa imejaa, lakini kile Jehova alikuwa anasema, lazima mtoto wangu azaliwe. Leo naona watu wako na mimba ya biashara, wako na mimba ya makampuni makubwa, wako na mimba ya huduma, hata nyumba zikijaa, usivunjike moyo. Kama ya maono ya Mungu ilizaliwa, hata wewe lazima yako yazaliwe. Inua mkono, sema Jehova, nishike.
Lishe, asema Bwana. Kuna mtu ako na maono ya kujenga. Saa ile umechimba msingi na uko na mafu, inaitwa namna gani hiyo mafu ya nyumba, plan. Unasimama pale unasunguka, mama mwingine anatoka huko, hey! Hii ni klasi mnajenga ama ni kanisa? Siku moja nilienda nikaziba msingi wa nyumba yangu kule nyumbani. Mama mmoja akakuja akasema, ai, kaita mama yangu anaitwa Kamene. Kamene, mnajenga kanisa kwa boma, huyu mtoto wako ako na maneno. Mama akaangalia akaona hii ni uchawi, akamwambia anajenga kanisa. Sasa hiyo nilikuwa nimemwaga mawe na roli 5. Kwa hivyo alipoangalia aliona hii si nyumba ya mtu inaweza jengwa. Akapita bala, naye kanisa baina mbali ano. Saa hiyo wanakuanga wanaroga. Ni mtu anakanyangia hiyo mimba yako. Leo natangazia yeyote anaokukanyangia kwa kampuni yenu, yeyote anayekuinukia leo lazima aelewe mimba iliyo ndani yako ni Jehova ameileta karibu na kuzaliwa. Umemtafuta Bwana, lazima izaliwe. Sema ye. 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 Leo ule msichana alinikataa, tunakutana. Saa hiyo kama nilikuwa na suti na sukuma. Unajua unaweza kana hiyo. Unajua kuna dada wa hii kanisa siku moja aliposwa na ndugu wa hii kanisa bado. Dada akamwangalia kuanzia kiatu, trouser, shirt, mshipi, socks. Akamwambia socks ni ya 10 bob, kiatu ni ya 100, hiyo ni 110, inakaribia ya Kanyale. Trouser ni ya 100, 210, inakaribia Kanyale. Shati 100, zote zinakuja 310. Kamwambia mimi 310, 310, 310, mimi shindwe. Hiyo isikuvunje moyo. Hii dunia tunapitia mambo mazito, watu watakukwaza, lakini unajua mitoto wanasukuma karibu na kuzaliwa. Ninaona watoto wanasukumwa karibu na kuzaliwa. Watu watakuchelekea, watu watakuchekelea, watu watakusengenya. Jua kanasukumwa karibu kazaliwe. Kanisa inaendelea hata saa hizi bado hajakubali mtu anaweza jenga kwa hii kamboma. Leo natangaza kwa jina kuu la Yesu, wakiwa wameweka hiyo fitina, wakiwa wameweka hiyo chuki, Jehova bado anaendelea kusongesha watoto karibu na kuzaliwa. Kuna watoto wanasongeshwa, sema yes. Biblia inasema, je, mimi nilete watoto karibu na kuzaliwa? Kuna loli naona zinaletwa karibu na wewe, kuna vitu zinasukumwa, kuna gari naona inaletwa karibu na wewe.
Wanapigana. Mungu akamwambia mataifa mawili yako kwa tumbo yako, wanafarakana kuanzia kwa tumbo, lakini mkubwa atamtumikia mdogo. Hiyo ni mimba Yakobo amewekwa, mkubwa atamtumikia mdogo. Yakobo ndiye mdogo na mkubwa atamtumikia mdogo. Wakaanza kupambana. Yakobo anajua siku moja mimba inasongea karibu kuzaliwa, wana wanaletwa karibu na kuzaliwa, naye Esau anapinga, Esau anakataa, Esau anaona wivu, Esau ana vitini, Esau. Leo